Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika shurutu salati na bado tuko katika sharti la nne ambalo ni sitru al-aura, lakini tulikwenda tukasimamia. Leo tunaondoka ma yajibu min athiyabi wa ma yustahabu minha. Nafikiri ndipo ma yajibu min athiyabi wa ma yustahabu minha, ma kile ambacho yajibu kinachowajibika minathiyabi katika nguo, yani ni nguo gani zilizokuwa wajibu, wa ma yustahabu, na zile zilizokuwa zinapendezeshwa si wajibu, minha, katika nguo hizo. Ma yajibu, zile zinazowajibika minathiyabi, katika nguo, wama, na nguo ambazo yustahabu, zinapendezeshwa, minha, katika nguo hizo. Ina maana nguo ziko za aina mbili, kuna nguo ambazo ni wajibu na kuna nguo inapendezeshwa kuvaa. Alwajibu ina thiyabi, kinachowajibika katika nguo, ma ni ile nguo ambayo yasturu al-aura, inayositiri uchi. Alwajibu ina thiyabi, kilichokuwa wajibu katika nguo, ma ni nguo ambayo yasturu al-aura, inayositiri uchi. Yani ukivaa nguo ambayo imesitiri uchi wako, basi tayari wajibu kushatimiza, na ukisali sala yako yakubalika. Tulipita nyuma uchi upi, tulisoma nyuma uchi wa mwanamme ni upi na uchi wa mwanamke ni upi. Kwa hiyo ukivaa kivazi ambacho kitasitiri uchi tu, basi umeshatekeleza wajibu. Kama ilikuwa uchi wa mwanamme ni baina surati wa rukba, manake ukivaa nguo iliyofika humo baina surati wa rukba, basi wewe ushafaa nguo ambayo uliwajibika kuvaa, ukisali sala yako inakubalika. Kama ni mwanamke, tulipita mwili wake wote ni uchi, kwa hiyo yeye ana maana ajisitiri wote, ndiyo itakuwa kavaa kitu cha wajibu. Wa in kana satiru, ijapokuwa kile kilichositiri dhayikan, ni chembamba, yuhaddidu al-aura, ni chembamba katika hali ambayo yuhaddidu al-aura, yani inaonyesha mipaka ya aura, uchi ulipita vipi. Lakini hii sio mutlaka. Sheikh anasema kinachowajibika ni kuvaa nguo ambayo inasitiri uchi, hata kama nguo yenyewe ulioivaa ni dhayika, ni nyembamba, tight, manake inakubana, yuhaddidu al-aura, yani inaonyesha mipaka ya uchi umpita hapa. Nguo ikibana kawaida inaonyesha eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa kauli ya shekhe kwamba wewe umesitiri, tuko pamoja. Lakini hii itakuwa ni kweli pale ikiwa hauna nguo. Tufahamiane uzuri. Pale ikiwa hauna nguo, unayo nguo hiyo ambayo imekubana, basi nafaa. Lakini nguo unazo, ukavae nguo shekhe imebana, inaonyesha mayai yampita wapi, mnanifahamu nyie? Tupo eh? Yamekaa kaaje hapo bado. Na huu mtihani jamani, wanaume tunao, maana huwa tuwatizama wanawake peke yao kwenye ubanaji wa nini, wa nguo. Nguo ya kubana Akivaa mwanadada unamsema sana we, wanawake bana wanavaa nguo zinabana, lakini na we unavaa suruali za kubana. Kama ambavyo mwanamke anavaa ya kubana, makalio yake yanaonyesha, na we ya kwako yaonyesha. Au makalio yako we hayapendezi, hayatamanishi watu. Kwa hiyo nguo ya kubana awe mwanamke au mwanamme haitakiwi. Suruali uliyoivaa imekubana wakati nguo unazo, shekhe, hiyo haifai kuswalia. Tuelewane vizuri. In case itafaa ikiwa juu yake ulivaa nguo nyingine. Kwa mfano, umevaa suruali inakubana sana, alafu umevaa kanzu, manake kanzu inaficha. Lakini suruali kama suruali tu inabana, na hii tufahamiane, maana wengine pia wamefika hapo wakaharamisha suruali zote. Tupo eh? Kuna wengine wameona imani yao iko hapo kwamba suruali yoyote haifai nini kuswalia. Na nyinyi mnaovaa masuruali nyote Uislamu wenu una mashaka. Hapana, suruali si haramu, ila suruali zinazobana halafu ikawa juu yake hauna nguo nyingine. Nguo ya kubana, narudia tena, si kwa wanawake tu, hata kwa wanaume haitakikani. Kwa hiyo shekhe hapa amesema kwamba kinachowajibika katika nguo ni nguo ambayo Muislamu akiivaa inasitiri uchi wake tu. Maanake akivaa nguo ambayo baina surati wa rukba kwa mwanamme, basi tayari ameshatimiza wajibu, akisali sala kubalika. Lakini pia na hiyo nayo iwe hana nguo, kama anazo pia si vizuri ukasali tuwe umefunga nguo yako huku huku, mikwapa wazi, mibavu wazi, si katika kitu kizuri, ila wajibu ushatimiza. Wa in kana satiru dhayikan, hata kama shekhe anasema kile kilichokusitiri hiyo sehemu ya wajibu ni dhayika, yani ni nguo ambayo nyembamba, yuhaddidu al-aura, yani inaonyesha hadudi al-aura, mipaka ya aura impita wapi, kalio limeachana wapi. Ndio suruali zote ndio hivyo. Na ukisujudu mashallah inaonekana kalio linaachana hivi, si ndio? Kwa ni suruali za kubana. Hata ukenda kwenye kitabu cha Sheikh Hassan Salmani inaitwa Qaulul Mubin fi Akhta'il Musallin, amesema yukrahu, hakusema yuharamu, yukrahu, inachukizwa kuvaa suruali ambazo ni dhayiqa, yenye kubana. Lakini suruali haibani, si tatizo, pana halionyeshi hududi al-aura, hiyo haina shida. Tunaelewana jamani? Mtaona aibu leo kutoka humo ndani, maanake wengine ndo tunazo hapa. Haitakiwi kuvaa suruali yenye kubana, si katika jambo zuri, kwa sababu itakuwa bado hujafanya kusitiri vizuri. Yuhaddidu al-aura. Anasema in kana satiru, ijapokuwa kile kilichositiri dhayika ni chembamba, yuhaddidu al-aura, yani kinatoa hududi, mipaka, inaonyesha sehemu zilizopita aura uchi. Fa in kana khafifan, ama ikiwa nguo yako ni khafifa, sasa hisi tuiteje? Nyepesi. Maana kuna nyembamba na nyepesi, eh? Nyembamba ni ile ambayo inakutight, tunaita tight. Sasa nini khafifa? Yani ni nyembamba, kitambaa chenyewe chembamba, tunacha kama neti. Nguo inawezekana pana sana, lakini kitambaa chenyewe ni khafifa, ni chembamba, kioo, plastiki, kinaonyesha manake. Nafahamika? Sasa ikiwa ni khafifa, ni nyembamba, kwa maana nyepesi tuseme, atusemeje? Ile ya mwanzo nyembamba, si ndio? Khafifa tusemeje? Nisaidieni kidogo. Nyepesi, eh?
Ikiwa nguo yenyewe ni nyepesi, kwa maana nyepesi kitambaa chake, yubayinu launa aljildi, inabainisha launa aljildi, ngozi ya rangi ya ngozi. Yubayinu launa aljildi, ikawa inabainisha rangi ya ngozi. Min waraihi, kwa juu yake ukiangalia unaona huyu jamaa mweupe, mipaja mekundu au kitu gani. Fayu'lam bayadhu, ikawa panafahamika weupe wake, au humratuhu, au wekundu wake. Kama mtu ni mweupe unaiona nguo kavaa, lakini unaona yule jamaa ngozi yake ile nyekundu, yule ngozi yake nyeupe. Ikiwa nguo iko sampuli hiyo, lam tajza salata fihi, haijuzu kuswalia sala nguo hiyo ambayo inaonyeshea ile ambayo haionyeshi ila inabana. Shekhe anasema inaweza kuswali mtu, lakini wakati gani tunasema? Ni pale hauna nguo jamani. Kawaida unazo usivae nguo taiti. Ama ikiwa yaonyesha, hii haijuzu kuswalia nguo hiyo. Wayajuzu salatu fi thawbi alwahidi, pia inafaa kuswali kwa nguo moja tu, inafaa ukaswalia nguo moja tu, inafaa ikawa imesitiri. Lakini kwa mfano umvaa kanzu tu, hujavaa hata kufuli, tutafahamiana Si moja tu basi yajuzu, madhal haionyeshi. Tunakuwa pamoja. Au umevaa msuli, wanaita msuli, sio wa mguu seruni, msuli maneno ya kijana. Umefunga seruni yako moja tu, lakini imeingia imesitiri ile eneo la nini, la uchi, basi pia inafaa. Kama takaddama fi hadithi Salamata bin Aqwa'i, kama ilivyotangulia katika hadithi ya Salamata bin Aqwa'i. Hadithi ya Salama bin Aqwa'i kama mnaikumbuka, tushaipita nakumbuka huko nyuma nyuma sana huko, lakini si kwa darasa ya kitabu hichi. Kuna huyu bwana Salama bin Aqwa'i ni sahaba, alikwenda kusoma kwa Mtume, aliporudi akawaambia watu wake mtaani kwake, jamani jiitukum min indi rasulillah, nimekujieni natoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumepata taaluma kule, Mtume katuambia hivi, ikihudhuria sala basi aadhini mmoja wenu, halafu ya ummakum akrauhum likitabillah, akuswalisheni yule ambaye mjuzi zaidi anayeweza kukisoma kitabu cha Allah. Tuko pamoja eh? Sasa hadithi hii inasimuliwa na mwanawe Salama, kwa mwanawe anaitwa Amru bin Salama, ndo anasimulia iko hadithi hiyo. Asema alikuja baba akatuambia, jiitukum min indi nabii, nimekujieni nikitoka kwa Mtume. Mtume katuambia ikihudhuria sala aadhini mmoja wenu, halafu aswalishe yule aliyezidi kuifahamu Qur'ani zaidi. Bwana Amru mtoto huyo anasema pakaangaliwa pale mtaani kwetu hakuna ambaye kazidi kukijua kitabu cha Allah kuliko mimi. Huyo mtoto alikuwa na miaka 6-7 inasemekana kwa mujibu wa hadithi. Basi asema fakadamuni, wakanifanya mendo imamu. Mijitu mizima yasalishwa na mtoto wa miaka mingapi? 6-7. Anasema nilisali, nilikuwa sina nguo, nina nguo moja tu. Tena shengo yenyewe ilikuwa mtihani, maana fupi. Sioni sifisaki, sijui tuseme hiyo ni nini, sijui tatuiteje. Basi anasema nikasalia nguo hiyo na waswalisha watu, lakini sasa akisujudu sasa shehe sifuri yaonekana huko, mshanielewa, napunguza ukali wa maneno. Sifuri inaonekana imamu alafu nyuma kuna kina mama vile vile. Walipomaliza mama mmoja akasema, akaba jamani, uyo kari wenu mwambieni atufunikie hiyo sifuri yake. Basi wakenda wakamnunulia kanzu nyingine iliyokuwa nzuri kidogo, akavaa, asema hakuna nguo nilokuwa naipenda kuliko hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo aliswali kwa nguo hiyo Moja vile vile. Na kutokana na hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi amewaambia kina mama wasinyanyuke kwenye sala kabla ya kunyanyuka wanaume. Yaani wanapokwenda sijida, sio kunyanyuka kutoka. Tunapokwenda sijida, tunaporudi wao wasinyanyuke mpaka wanyanyuke nani? Wanaume. Isije kutokezea hayo. Kanyanyuka yeye mwanamume, hujanyanyuka tena, umeinama huko shehe. Vitu vikaonekana kwa nyuma huko. Haya. Kama takaddama fi hadithi Salama bin al-Aqwa'i wa an Abi Huraira, na kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, suila ani salati, aliulizwa kuhusiana na sala, fi thawbin wahidi, kuhusiana na sala mtu anaoswali fi thawbin wahidi, kwa nguo moja. Fakala, mtume akasema, au likullikum thawbani, kwani nyote hamna nguo mbili nyie? Au likullikum thawbani, nyote nyie hamna nguo mbili? Kuonyesha kwamba inakubalika, lakini huwe huna Basi inafaa nguo moja. Hadithi rawahu Muslim wa Malik, na Malik, wa ghairuhuma, na wasiokuwa hao. Wayustahabu, na inapendezeshwa, an yusallia fi thawbaini, kilichokuwa kimependezeshwa zaidi mtu asalie nguo mbili, si kwa moja peke yake. Thaubaini, nguo mbili, au akthara, au zaidi ya mbili. Ukisema zaidi ya mbili unaweza ukashangaa ukawa na swali mbili, ulipoambiwa mbili ushangai, maana mbili maana yake unavaa pengine huku suruali na juu kanzu, sio? Au umevaa msuli alafu huku juu kanzu, au umevaa msuli huku juu umevaa shati kubwa kubwa, lakini au sio? Lakini hao zaidi ya tatu, kwani huwezi kuvaa kanzu ukavaa suruali ukapiga na kikoti juu? Hapa mie pengine nina tatu hapa nilipo. Kwa hiyo ishakuwa akthara, Si ndio? Pengine waweza chukua na nyingine ukatupia mabegani. Kwa hiyo kinachopendezeshwa ni nguo mbili au zaidi ya mbili. Kwa maana nguo moja kama ya kufunga tu hivi inakuwa kidogo si vizuri, ila sala yako madhara umehifadhi uchi inakubalika. Wa an yatajammala, na vile vile inapendezeshwa mtu ajipambe. Tajammala, ajipambe. Wayatazayana, ajipige na manukato. Ma amkana, kwa pale itakavyowezekana, dhalika, kufanya hivyo. Yani mtu ajipambe kwa mapambo ambayo yanawezekana kwake, ana uwezo nayo, kwa sababu unakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatajammala, ajipambe. Wayatazayana, ajitie manukato. Ma amkana dhalika, kwa mujibu itavyowezekana. Usiende tena unakwenda kuswali mbele ya Allah, unakwenda kusimama she unanuka vikwapa, si vizuri. Fa bin Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar Allah amridhie na baba yake, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake, kala amesema hivi: idha salla ahadukum, ataposwali mmoja wenu, faliyalbas thawbaihi, na avae nguo mbili. Thawbaihi, avae nguo zake mbili. Fa inna Allaha, kwa sababu Allah ahaku, ndiye anastahiki, man tuzuyyina lahu, wa kupambiwa kwa ajili yake yeye, mtu kujipamba kwa ajili ya Allah kuliko kujipamba eti kwa ajili unakwenda mjini, unajipamba eti kwa ajili sijui unakwenda kumtembelea fulani. Allah ndio anastahiki zaidi, man tuzuyyina bihi, wa kujipamba kwa ajili yake yeye. Unakwenda kuongea na Allah unajipamba kwa kuvaa vizuri, Ndio kujipamba kwenyewe. Fa in lam yakun lahu thawbani, kama hana nguo mbili, ana moja tu, faliyatazir, basi na ajifunge izara hapo. Pengine una msuli tu, hauna kitu chengine, basi faliyatazir, pia faa ajifunge. Itazir, izar ni nguo inayovaliwa hapa Kwenye kitovu hapa kuendea chini, hiyo ndio inaitwa nini? Izar. Kwa hiyo kama hana mbili ana moja, faliyatazir, ajifunge izar asali, itakuwa ni moja imekubalika. Idha salla, pale anaposwali ajifunge hivyo izar. Wala yashtamilu ahadukum, na asijifumbefumbe mmoja wenu fi salati, katika sala yake, ishtimalu lyahudi, kama walikuwa wakijifumbafumba Mayahudi. Ishtimal, kwa mfano ukatoa mikono ye, tuchukulie hii ni kanzu nilovaa, ukatoa mikono yote ukaitoa ukaitia ndani, waswali umo kwa umo, tunafahamiana? Hiyo ndio ishtimali. Au una seruni moja refu sana ukajizongeresha, lakini mikono ikawa imo wapi? Iko ndani. Hii ndio ishtimal, haitakiwi kufanya hivyo. Kwanza itakuwa unaswalije? Utasujudu vipi? Utarukuu vipi? Wala yashtamilu ahadukum fi salati, asijifunge, tuiteje, asijivumbevumbe mmoja wenu fi salati, katika sala yake, ishtimala alyahudi, kama wanavyojifunja kunja kunja mayahudi katika kuvaa nguo zao. Hadithi rahu Tabarani wal Baihaqi, imepokewa na Tabarani na Baihaqi. Warawa Abdurrazaki, na akapokea Abdurrazaki anna Ubay bin Ka'bi, ya kwamba Ubay bin Ka'bi wa Abdullah bin Mas'ud na Abdullah bin Mas'ud ikhtalafa, walikhitalifiana, hawakugombana eh? Ubay bin Ka'bi na Abdullah bin Mas'ud ikhtalafa, walitofautiana kidogo katika fatwa, walitofautiana kifatwa. Fakala Ubay bin Ka'bi akasema hivi, as-salatu fi thawbin wahidi ghaira makruha, kuswali kwa nguo moja si makuruhu. Naweza kuswali nguo moja tu ukafunga hapa ukaswali, si makuruhu. Ubay bin Ka'bi akawa anasema hivi. Wakala Ibn Mas'udi, Abdallah bin Mas'udi akasema a makuruhu, innama kana dhalika, hakika ilikuwa jambo hilo la kuswali kwa nguo moja, wa fi thiyabi qilla, nguo wakati zilikuwa chache, ndio ilikuwa umakuruhu, kwa sababu nguo zilikuwa vipi? Chache, ndio ilikuwa kuswali kwa nguo moja hakuna umakuruhu, kwa sababu zilikuwa nguo chache. Ubay anasema kuswali kwa nguo moja si makuruhu. Abdallah anasema ni makuruhu, ila umakuruhu ulikuwa haupo kweli kwa wakati huo, kwa sababu nguo kipindi hicho zilikuwa chache. Sijui inafahamika? Kwa hiyo ikawa fatwa zinagongana hivyo. Fakama Umar, akasimama Saidina Umar ala almimbari, juu ya mimbari kusuluhisha ugomvi huo. Fakala, akasema alqaulu ma kala Ubay, asema kauli sahihi ni ile aliyoisema Ubay, kwa maana Ubay hajasema uongo, kwa maana nguo moja si makruhu, lakini walam yali Ibn Mas'udi, na hajafanya mapungufu Abdullah bin Mas'udi, kwa maana wote kawapatisha. Kwa maana Ubay aliposema makruhu si makruhu kweli, lakini na nani Abdul Mas'ud aliposema kwamba ilikuwa ni pale nguo chache, sawa sawa, wote wamesema sawa. Walam yali Ibn Mas'udi, na hakufanya mapungufu Abdullah bin Mas'udi. Idha wasaa Allahu, Umar akasema sasa, atakapompa wasaa Allah mtu, faausiu, basi na nyie fanyeni wasaa, tumieni wasaa. Yani Allah nguo kakupa, maana yake zivaeni, sio ukaswali na kiguo kimoja wakati unazo, sio ukaswali na kiguo kinabana wakati unazo. Idha wasaa Allahu, atakapompa mtu uwezo, wasaa Allah mtu, faausiu, basi na nyinyi utumieni wasaa huo, manake tumieni kile mlichopewa. Sayyidina Umar akasema, yuko kwenye membar, asema jamaa rajulun, akusanye mtu, alaihi thiyabuhu, akusanye nguo zake zote, asalie. Salla rajulu, asali mtu, fi izarin wa ridai, asali kwa izari na rida, rubega. Izari tumesema ni nguo inayovaliwa hapa kuendea chini, nusu ya kiwiliwili hapa, sawa eh? Kuendea wapi? Chini, ndio inaitwa nini? Izar. Kwa maana hata suruali kwa wakati mwingine pia itaingia kwenye izar, maana nayo yakaliwa hapa kuendea chini. Kwa sema mtu kapewa wasaa, akusanye mtu nguo zake, asalie suruali, suruali izar. Salla rajulu fi izarin wa ridai, asali mtu kwa izari yake na ridai na rubega. Ridai ni rubega, iltadda, tunaijua ile, unajifunga huku na huku, bega moja linakuwa wazi.
Kama mahujaji vile, huku mfunga ridaa yako basi, alafu unapiga na rubega pia inafaa. Sayyidina Umar anasema hivyo kwenye membari Fi izarin wa kamisi, akasema vile vile au kwa izari na kanzu. Maanake umevaa ndani nguo, tuko pamoja jamani, iliyokuwa inafungwa hapa ndio izari, tuite sijui ndio msuli wa kamisi na kanzu, aswalie. Fi izarin wa qubaa, avae izari wa qubaa. Qubaa ni nguo ambayo inavaliwa juu ya nguo, joho kwa mfano, inaitwa qubaa. Umevaa kanzu lile la juu yake, si ndio? Sasa mtu aweza kuswali kwa izari na ile qubaa na joho peke yake, atu akalifunga vizuri akasali. Kwa mwanamke qubaa ni buibui, pia laitwa qubaa, ndio nguo inayovaliwa juu ya nini? Ya nguo Aweza sali kwa izari na yeye na buibui tupu. Tusisahau nyuma ziwe hazionyeshi. Na fi izari wa qubaa. Fi sarawilin wa ridaa, pia akasema aswali kwa suruali na ridaa na hilo juba. Juba nini? Nini ridaa hii nini hii rubega. Fi sarawilin wa ridaa, aswali kwa suruali na rubega. Piga rubega yake na huku suruali anasali. Fi sarawilin wa kamisi, asali kwa suruali na kanzu. Sayyidina Umar anasema maneno jamani, juu ya membari Fi sarawilin wa kubai, aswali kwa suruali na hilo joho. Fi tubani wa kubai, kwa bukta au pensi wa kubai na hilo joho. Tubani ni bukta au pensi. Napiga pensi lako basi juu unapiga nini? Kuba unapiga joho. Fi tubani wa kamisi, au kwa bukta ilo pensi na kanzu. Jamaa nafahamika. Kala, akasema msimuliaji, wa ahsabuhu kala, na nadhania nafikiria pia alisema fi tubani wa ridaa, kwamba pia mtu anaweza kuswali kwa tubani, kwa hiyo pensi, wa ridaan, na hilo rubega. Wa huwa, na hadithi hii fil Bukhari, iko katika sahihi Bukhari, manake si hadithi dhaifu. Kwa mujibu wa Ahli Sunna wal Jamaa tunakubaliana sote kwenye Sahihi Bukhari hakuna hadithi dhaifu. Kwa hiyo wewe ukiharamisha kwamba kuswali na suruali haifai, sivyo. Ni suruali gani iliyokuwa haifai eh? Tumesema huko nyuma, ile inayofanyaje? Yenye kubana. Hadithi anasema fil Bukhari wa huwa fil Bukhari, ipo kwa Imam Bukhari, lakini tu kwa mujibu wa Bukhari biduni dhikri sababi, imekuja haikutaja sababu. Hapa imekuja imetaja sababu kwamba sababu Umar kusema hivi kwamba kulikuwa na ikhtilafu baina ya Ubay bin Ka'bi na Abdallah bin Mas'udi, tena ikabidi ndiyo sababu yeye ya kupanda membar akayasema maneno haya. Sasa kwenye Sahih Bukhari imekuja hadithi kama hadithi, haikutaja sababu kwamba siku kulitofautiana na nani na nani, imekuja hadithi kama hadithi yenyewe tu kwamba mtu anaswali kwa kitu hichi na hichi, anaswali kwa hichi na hichi. Ni rejee, inaonekana kama hamkupata kuweka taaliki kweli eh? Anasema idha wasaa Allahu, si ndio hapo nirudie, nianze mwanzo, hamsemi wazala, hamsemi, naanza hapo hapo. Nani Umar anasema idha wasaa Allahu, akitoa wasaa Allah, kwa maana atakapokukunjieni riziki, fa ausi'u, na nyinyi kunjueni, manake tumieni kile mlichopewa. Nguo umepewa, manake zivae, usende ukavaa nguo moja ukenda ukasala kati nguo Allah akakupa. Tupo jamani eh? Jamaa rajulun, akusanye mtu alaihi thiyaba, nguo zake. Salla rajulun, aswali mtu fi izarin wa ridai, kwa huo msuli wa ridai na rubega. Fi izarin wa kamisi, msuli na kanzu. Fi izarin wa qubain, msuli wa qubain na joho. Sawa eh? Fi sarawilin wa ridain, aswali kwa suruali na hilo joho.
Ridai sio joho, nimesema nini? Rubega eh? Sarawilin wa ridai, suruali na rubega. Fi sarawilin wa kamisi, kwa suruali na kanzu. Fi sarawilin wa kubain, kwa suruali na kubai na joho. Fi tubanin wa kubai, kwa bukta au pensi, wa kubai na joho. Fi tubanin wa kamisi, kwa bukta au pensi, wa kamisin na kanzu. Qala, akasema msimuliaji, wa ahsabuhu qala, na nafikiria pia alisema fi tubanin wa ridai, kwa bukta na rubega. Tubani ni bukta, lakini pensi kwa maana nyingine. Wa huwa fil Bukhari, na hadithi ipo kwa Imam Bukhari, lakini biduni dhikri sababi, pasi na kutajwa sababu. Wa an Buraida takala, kutoka kwa Buraida amesema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajulu, kuswali mtu fi lihafin, kwa joho tu. Lihafi nguo, sio joho eh? Salla rajulu, amekataza, naha Rasul sallam, amekataza Mtume an yusalli rajulu, kuswali mtu au mwanamme fi lihafin, kwa nguo wahidi moja tu, la yatawashahu bihi, ikawa huku juu yake hakuvaa chochote. Umepia suruali yako tu au msuli wako tu, huku juu vipi? Haujavaa shati pengine, haujavaa kanzu. Hii kwa pale nakusudia unazo eh? Tufahamiane, tusichanganyane madawa, kwamba tumeona kwamba nguo moja yafaa hata kwa izari tupu eh? Lakini huna, utavaa tu izara hapa huku kweupe utaswali. Lakini Mtume kakataza kwa kuswalia nguo moja tu, kawa umejifunga hapa, ikawa huku la yatawashahu bihi, hakuvaa juu huku mabegani chochote, wakati nguo unazo, imekatazwa. Fi lihafin wahidi, kwa nguo moja. Kuna namba hapo chini na lihafi eh? Nambari 2 yasema lihafi ai fi thawbin, lihafi kwa maana ya nguo, yaltakhifu bihi, ya kujivalisha nguo hiyo. Wanaha, na pia akakataza Mtume an yusalli ar-rajulu, kuswali mtu fi sarawilin, kwa suruali tu, walaisa alaihi ridaun, ikawa huku juu hana rida, hana rubega, maana hana nguo inayovaliwa juu. Rida ni nguo inayofungwa mabegani, inavaliwa hapa mabegani. Kwa hiyo kama ni rubega inavaliwa hapa, kama ni kanzu pia inaingia hapa, ile inayovaa mabegani. Umevaa suruali tupu, huku hakuna kitu, Mtume kakataza. Kama hauna basi, kiwa huna, hata kama unaswali hivyo hivyo huna chochote, hata kufuli hukuvaa, madhali huna, inakubalika. Rawahu Abu Daudi, hadithi imepokewa na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi. Wa anil Hasani bin Ali, na kutoka kwa Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie yeye na baba yake, annahu, hakika yeye, kana alikuwa, idha qama, anaposimama, ila salati, katika sala, labisa ajwada thiyabi. Hasan alikuwa anavaa zile nguo zake zilizokuwa nzuri sana, tafuta zile nguo nzuri sana ndo anazovaa katika kuswali. Ajwada thiyabi, anavaa zile zilizokuwa nzuri zaidi katika nguo zake. Fasuila an dhalik, akaulizwa, mbona bwana mkubwa wewe ukija kuswali mbona unajipiga zile unaita vijana pamba zenyewe? Fakala, akasema, inna Allaha jamilu, hakika Allah ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda vizuri. Fa atajammalu lirabbi, kwa hiyo najitengeneza kwa ajili ya Mola wangu. Wa huwa yaqul, na yeye Allah mwenyewe anasema, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu kila mnaposwali. Tuko pamoja jamani? Kwa unapokuja kuswali shekhe, zile nzuri nzuri ndio uvae, sio unatafuta mbovu mbovu ndio unakuja kuswali. Lakini ukiambiwa unakwenda kuonana na mheshimiwa sheha, wavaa nzuri na pasi wapiga. Unakuja kuzungumza na mheshimiwa Allah subhanahu wa ta'ala, unavaa nguo haina pasi, imekunjana, yanuka. Tuna heshima gani si? Naam. Kashfu rasi fi salah, kuswali kichwa wazi. Kashfu rasi, Kukiweka kichwa wazi fi salati, kwenye kuswali vipi? Naweza kuswali kichwa wazi? Rawa Ibn Asakiri, imepokewa hadithi na Ibn Asakiri an Ibn Abbasi, kutoka Ibn Abbasi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa rubama, wakati mwingine, nazaa qalansuwatahu, akivua kofia yake, fayaj'alaha sitratan, akiiweka kama ni sitara baina yadai, mbele yake. Tunajua tulijuma huko nyuma, nafikiri kuna kitu kinaitwa sitratul musalli, Kuna sitara ya mwenye kuswali, mbali sitiratul aura. Sitira aura ni kusitiri kuvaa nguo. Kuna sitratul musalli, sitara ya mwenye kuswali, maana yake anaposwali mtu anatakiwa awe mbele yake kuna kitu, aidha aswali nyuma ya nguzo kama hivyo, au kuna kitu mbele aweke, ndio sitara musalli. Sasa saa nyingine mtume ilikuwa wakati mwingine ikiwa anasali hapana sitara, akivua kalansua yake anaweka, ndo anaswali kichwa wazi. Sie kwetu ukiswali kichwa wazi unaweza kuna baadhi ya misikiti watolewa kama sala haisihi vile. Tupo eh? Si kweli. Ingawa hadithi hii si sahihi, lakini zipo na nyingine zinaonyeshea hivyo kwamba pia hakuna hadithi inayoonyeshea wajibu wa kunini. Ziko na nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa saa nyingine anavua. Hata yule mtoto yule tulomzungumza hapa nyuma, kama mnakumbuka, yule aliyokuwa sifuri ikionekana, hakuwa na kofia wala hakuwa na nini, aswalisha watu. Na ndiyo maana wenzetu kwa upande wa watu wa Misri, Misri kitu kofia au kufunika kichwa kwao shekhe nadra. Ukimkuta Misri shekhe, hata utaambiwa huyo PhD, utaambiwa huyo ni profesa, lakini kapiga kanzu kichwa wazi. Mimi nakumbuka katika mwalimu wangu mmoja Misri akiitwa Sheikh Yusuf, alikuwa katika walimu wangu ambao nimesoma kwake. Alikuja Zanzibar hapa, alikuwa anafundisha hapo chuo cha Kiislamu, alikuwa ni mwalimu wangu pia, na kwenda kusoma nyumbani kwake wapi kule Mkunazini. Sikumuonapo hata siku moja kuvaa kofia wala kilemba. Kanzu time zote anayo, lakini kichwa wazi. Na hii ndio tabia ya Wamisri karibu wote, ila wachache. Ama kwa wengine hukuvaa kofia kama si shekhe uzuri. Tena hasa hasa shekhe huku kuwekwa kofia huku. Tupo eh? Sasa wewe njoo uambiwe shekhe una kofia, swali ingia uswalishe, alafu usichukue ile ukavaa, utakuja kutika watu washakuvalisha tu. Usivae shehe, utakuja kuta ushavalishwa huko huko nyuma. Maanake watu waamini kama kwamba hukuvaa kama nkosa kubwa. Sasa kwa nini? Kwani kichwa ni uchi? Tupo? Kichwa ni uchi. Sasa kwa nini sala isisihi? Ikiwa sala insihi mtu kaonekanwa sifuri yake na sala insihi, au sio? Mahujaji kule Maka si wanasali hasiri rasi. Tena ukifunika inakuwa hija yako pia ina mashaka kidogo. Kwa hiyo inafaa kuswali kichwa wazi, ila ukijipamba kama nimesema huko nyuma, ukipiga kofia, upiga na lemba na ukalipamba pamba kidogo, ila tutahadharini vilemba vyenu mnavyofunga. Tahadharini vilemba vyenu mnavyofunga. Vilemba kidogo vina mtihani. Na si vilemba tu, hata hizi kanzu hizi sie twajivalia tu, lakini zina utaratibu wake. Shekhe, kilemba kinatoa tafsiri. Ulivyokifunga basi mtu akikuangalia alisoma ajua huyu PhD, huyu ni daktari. Kuna kilemba cha daktari chavaliwa vipi? Kina kilemba cha profesa chavaliwa vipi? Sasa sie shehe twapiga milemba, saa nyingine kilemba twakifunga cha daktari, kumbe alifu huijui. Sasa nenda tu kwenye sehemu za watu, utakuja kuitwa upewe mambo makubwa makubwa, uanze kutoa macho. Kanzu hizi sio tunajivalia valia tu, pia zinatoa tafsiri. Watu wanavaa kanzu kwa mujibu wa elimu zao.
Kuna kanzu mkono kama huu wangu huu mjinga mjinga, sawa eh? Kuna kanzu mkono wafika hapa, mwanifahamu sijui eh? Shehe, tuziepuke hizo eh? Hizo bwana za mashehe bwana. Lakini mie na wewe waona tu wewe mbambo wapiga kanzu lako mkono sheri na ninginia hivi, kumbe alhamdu ukipishwa hapa shehe tuswalishe nyamnyam. Tena unahudhuria kwenye hadhara za watu kubwa kubwa ambazo kuna wasomi. Basi kuna siku watakuona kumbe huyu daktari yupo, shehe tupita mbele. Unapita shekhe, unaanza kutukana. Watajiuliza huyu daktari kaichukulia wapi? Na vilemba. Mie mwenzenu maana navaa kofia, sifungi kilemba. Kwa sababu kwanza kukifunga sijui. Na naogopa kuja kukifunga nikaja nikafunga cha maulama, kumbe mie ndio kwanza mubtadiina. Lakini watu waona raha tu kujipamba malemba, shekhe piga na vizibau juu na nini na nini. Saa nyingine mnavaa mavazi ya ulama, wewe mwenyewe hujui kitu. Lakini ukivaa kama hivi, wenye elimu zao wakikuona tu ajua yule mwanafunzi. Si basi, hata ukikosea hawashangai, jua mwanafunzi. Lakini umvaa vazi la ulama alafu waleta mafyongo mafyongo, watakushangaa. Lakini mimi tangikosa nishangaa, atakaye nishangaa huyu hana elimu. Atakaye nishangaa kwa kuwa nimekosea hana elimu, kwa sababu mavazi yangu yaonyesha kwamba mtu ambaye hajui. Sasa mtu aliyokuwa hajui kukosea ni kawaida. Mimi sioni tabu kusema sijui eh? Sijui bwana. Na kama kuna watu huko huwa unasikia wanasema huko yule bwana hajasoma, wasema yani ndio sifa yangu. Kwa kweli kweli wananisifu kwa sifa yangu, sijui. Tena Allah warehemu. Naam, anasema rawa Ibn Asakiri an Ibn Abbasi, amepokea Ibn Asakiri wa Ibn Abbasi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani juu yake, kana ilikuwa rubama yawezekana nazaa kalansuwatahu, akavua kofia yake, fajaalaha sitratan, akaifanya kofia kuwa ni sitara baina yadaihi, mbele yake. Wa inda alhanafia, na kwa upande wa Hanafi, annahu ni kwamba la ba'sa bi salati rajuli, hakuna ubaya kuswali mwanamme hasiri rasi, kichwa wazi, hakuna ubaya. Wastahabu dhalika, na wamelipendelea hilo, idha kana lilkhushu, ikiwa mtu anataka khushu zaidi, basi kila kijipamba zaidi khushu ndio inakuwa mzuri zaidi, atavaa. Walam yarid dalilun, lakini haijapokewa dalili biafdhiliyati, inayoonyesha ubora taghtiyatu rasi fi salati, ya kufunika kichwa kwenye sala. Hadithi iliyokuja kuonyesha ubora haipo, kwamba ni jambo kubwa sana, hapana. Ikiwa ni katika kujipamba sawa sawa jamani eh? Kwa hiyo kashfu rasi si katika aura eh? Sharti la tano katika sharti la sala, istikbalu alqibla, kuelekea kibla ni sharti miongoni mwa masharti ya sala. Rawa Ibn Asakir ittafaka alulama, wameafikiana wanawavuoni wote ala annahu, ya kwamba yajibu ala almusalli, inawajibika kwa mwenye kusali an yastakbila almasjid alharam, aelekee masjid alharam huko, inda salati, pale anaposwali aelekee huko, ndio swala inakubalika. Likauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu wasema, fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatara, upande, almasjid alharam. Tuambiwa mimi na wewe hii eh? Fawalli wajhaka shatra, elekeza uso wako upande. Mie na wewe hatuwezi kuielekea Kaaba, tuelekeze uso upande huo tu. Tunaelewana? Maana tusije kufikiria kwamba hapa akikaa imamu kwa hiyo ndo kaitunga Kaaba hapa, maana usawa huu. Hapana. Kama utafuata hapa mathalan, uchukue chombo uende usawa huu, unawezekana kule ukaipita pengine darajani na huku Tupo eh? Lakini umeelekea upande ule kule. Kwa wale ambao hawako pale au hawakulazimishwa kwamba waielekee yenyewe au waelekee upande wa kule. Shatra al-Masjid al-Haram, upande wa Masjid al-Haram. Ama walioko pale lazima waitunge. Fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatra al-Masjid al-Haram, upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na popote mtapokuwepo. Fawallu ujuhakum, elekezeni nyuso zenu, shatrahu, upande huo, yani Masjid al-Haram eh? Wa anil Barra'i, na kutoka Barra'i kala amesema, sallaina ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulisali pamoja na mtume rehma na amani juu yake, 16 shahran, miezi 16 au 17 shahran, au miezi 17 tunasali nahwa Baitul Maqdisi, upande wa Baitul Maqdisi. Yani mwanzo kibla, mwanzo watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Nasema tumeswali kwa muda wa miezi 17 au 16 tulikuwa tuelekea Baitul Maqdis hapo mwanzo. Thumma sarrafana nahwa al-Kaaba, kisha tukabeuzwa kuelekea upande wa Kaaba. Sasa kawa kibla kile kikafutwa, ikawa sasa wanaelekea Kaaba. Rawahu Muslim. Hukumul mashahidu lilkaaba, hukumu ya yule aliyekuwa amehudhuria pale kwenye Kaaba, hukumu yake ni ipi? Mushahid, shahid ni yule aliyekuwa yupo pale, hukumu yake ni nini? Wa ghairu almushahidi laha, na yule ambaye hayuko pale hukumu yake ni nini? Tupo. Almushahidu lilkaaba, yule aliyehudhuria pale kwenye Kaaba, yeye yajibu alaihi, inamuwajibikia an yastakbila ainaha, aielekee ainaha yenyewe kama yeye aielekee, asije akaipitisha pembeni. Ainaha, aielekee aini yenyewe, yani ile Kaaba yenyewe aielekee. Walladhi la yastati'u mushahidatuha, na yule ambaye hana uwezo wa kuhudhuria pale, yajibu alaihi, anawajibikiwa yeye an yastakbila jihatuha, aelekee ule upande wake iliko ile Kaaba. Maana mwingine yuko pale pale Maka, lakini hawezi kwenda pale. Tuko pamoja eh? Sasa yeye halazimiki kwamba lazima aitunge aielekee yenye, aelekee upande ule iliko Kaaba tu, hata kwa kibla kakipata. Kwa nini? Lianna hadha, kwa sababu hii ya kuelekea upande ule, huwa almaqduru alaihi, ndicho kinachowezekana kwake. Kama mie na wewe huku shekhi ambao tuielekee tuitunge, hatuwezi, twaijuaje kwanza? Ndio ambacho makduru alaihi, kinachowezekana kwake. Wala yukallifu Allahu nafsan, na Allah haikalifishi nafsi illa wusaha, ila kwa uwezo wake, na uwezo ndo huo wa kuweza kuelekea upande ule tu. Lakini nyingine, wa Abi Huraira anna nabiya sallallahu alaihi wasallam kala, kutoka kwa Abi Huraira hakika Mtume rehma na amani yake amesema, ma baina almashriqi wal magharibi kibla, ma ile sehemu ambayo baina almashriqi, iliyo katikati baina ya mashariki wal magharibi na magharibi, kibla, ndipo kibla kilipo. Hii kwa watu wa Madina na wale walio nyuma ya Madina kina sisi. Sisi kibla chetu pamoja na watu wa Madina, ma ile sehemu ambayo baina almashriqi wal magharibi, kati ya mashariki na magharibi. Mashariki ni huku magharibi ni hapa katikati hapa ndio kilipo nini? Kibla cha Madina. Na sisi na wale wote waliokuwa nyuma ya Madina, kibla chao ni baina almashriqi wal magharibi, manake kiko kaskazini. Lakini pia waliokuwa wako mbele ya Madina huko, kibla chao wao ukiipita walioipita Maka kwenda mbele, kibla chao vile vile ni baina al-mashriq wal maghrib, lakini wao wanaelekea kwa wapi? Kwa kusini. Sio kama nafahamika? Sio kwamba dunia nzima tuelekea huku, kuelekea ni ile Kaaba. Kwa zile nchi ambazo ziko huku ina maana zitaelekea mashariki, zilizokuwa ziko magharibi, mashariki zitabidi zielekee wapi? Magharibi. Zilizokuwa kaskazini zitaelekea kusini, zilizokuwa kusini zitaelekea kaskazini, zilizokuwa ziko sijui ndio mnaita sijui kusini ya magharibi, ina maana wao watapembea pemba kidogo. Ma baina al-mashriq wal magharibi kibla, sema ile sehemu ambayo iliyokuwa katikati baina mashariki na magharibi ndio kibla. Hadithi rawahu Ibn Majah, Wa Tirmidhi, imepokewa na Ibn Majah na Tirmidhi. Wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Wakarahu al-Bukhari, tena akaikubali Imam Bukhari hadithi hiyo. Hadha, lakini akasema hili, anasema shekhe ya kwamba katikati baina ya mashariki na magharibi kibla, binisbati li ahli al-Madina, ni kwa mnasaba ya watu wa Madina, wa manjara, na wale waliopita majarahum, kwenye mapito ya watu wa Madina. Kwa mfano ka ahli Shami, kama watu wa Sham, na wao kwa hivyo kibla chao ni huko huko, waljaziratul, na jazira huko, wal Iraki pia, hao wote kibla chao ni baina ya mashariki na magharibi, hapo katikati, kwa maana kaskazini ndio kibla chao. Wa amma ahlul Misri, ama watu wa Misri wao, fakiblatuhum, wao kibla chao baina almashriki waljunubi, wao kipo katikati baina ya mashariki na kusini. Misri eh? Kibla chao wao kipo wapi? Baina ya mashariki na kusini, kwa maana ni hapa kusini, mashariki, hapa katikati. Wa amma al-Yaman, ama watu wa Yaman wao, fal mashriku, mashariki, yakunu an yamini almusalli, mashariki inakuwa kuliani wa mwenye kuswali, wal magharibi an yasari, kama sisi vile na narudia Anasema wa amma al-Yaman, ama watu wa Yaman, fal mashriku, mashariki yakunu an yamini almusalli, mashariki inakuwa kuliani ya mwenye kuswali, wal magharibi yasarihi, na magharibi inakuwa kushotoni kwao, ni kama sisi mashariki tukiswali sisi inakuwa kuliani kwetu huku, si ndio? Na magharibi inakuwa kushotoni. Kwa hiyo na Yaman vile vile na wao. Wal Hindi, ama Hindi huko bara Hindi, yakunu almashriqu khalfa almusalli, wao wakielekea Kaaba, mashariki inakuwa nyuma ya mwenye kuswali, wal maghribu amamahu, magharibi mbele yake. Maana kwa kibla chao wanaelekea magharibi, kwa mujibu ile nchi ilivyokaa. Wa hakadha, na utaratibu uko hivyo. Bima tu'rafu alqibla, sasa kwa mambo gani tutakayotumia tukakijua kibla? Maana saa nyingine huwezi kujua, unaweza ukatembea maeneo ukawa hujui kwamba hapa ni mashariki, huku ni magharibi. Kuna wakati huwezi kujua. Kwa mfano umekwenda huko maporini huko mbali sana, na pengine kuna mawingu, jua hulioni, maana kama jua linatoka ni rahisi tayari, Lakini kuna mawingu, hujui kaskazini wapi wala kusini, wala hujui mashariki wapi. Unajuaje kibla? Kitu gani ambacho yu'rafu kibla, kitafahamisha kibla kujulikana? Asema kullu baladin, kila mji, lahu adilla, una dalili zake. Kila mji una dalili zake zinazojuilisha kibla. Takhtassu bihi, zinahusika mahsusi kwa dalili hizo. Yu'rafu biha, hujuilikanwa kwa kutumia dalili hizo alkibla. Kila mji una dalili zake. Kullu baladin, kila mji, lahu adilla, una dalili zake. Takhtassu, ambazo zinahusika bihi, dalili hizo. Yu'rafu biha, hujuilikanwa kwa dalili hizo alkibla, kibla. Wa min dhalika, miongoni mwa hizo dalili, almahariba, hizi mihrabu hizi, mahariba hizi, si ndio? Wewe ukienda popote, ukiingia msikitini, basi ukikuta huelekei huko, tupo ufungwe macho sasa, upandishwe ndege ukateremshwe Marekani kule kwa mfano. Ukishuka pale, jamani, swali tayari, haya msikiti ule pale, ukifika wala huulizi kibla, ukiona tu unajua hii ni dalili yako kwamba ni kibla. Lakini sasa vinabomolewa baadhi ya watu, au sio? Hata waliobomoa pia wajua, kwa sababu huweka alama hapo, inakuwa hakuna ilo chumba tu lakini kwa ndani kunakuwa kuna alama inayoonyesha kwamba hichi ni nini, ni kibla. Hiyo dalili moja inayoonyeshea kukijua kibla. Almahariba ni jamu ya mihrabi Hizi maharibi, mihrabi hizi, allati, mihrabu ambazo nasabaha almuslimuna, wanaziweka Waislamu fil masajidi, ndani ya misikiti. Hizo mihrabu ni dalili moja ya kukijua kibla. Wakadhalika baitul ibra, hivyo hivyo nyumba ya sindano, kwa jina jingine inaitwa busila.
Baitul Ibra, si ndio? Ibra si sindano. Kuna chombo sijui mwakihitaji, kuna chombo kile kimekaa kama saa, kina mshale hivi, ukikiweka hapa kinaonyesha kaskazini, kusini, kibla. Mshakifahamu? Twakihitaji. Waarabu wanaita Baitul Ibra au busila. Sheikh anakuambia compass direction. Na dira. Hiyo shekhe la kizungu sana, tutalisahau sana hiyo. Maana mimi sasa kuna marejeo nishalisahau. Dira. Mshaelewa jamani eh? Kuna chombo fulani ambacho ukikieka kinakuonyesha huko kibla. Kiko kama saa hivi. Mshakifahamu jamani? Waarabu ndo wanaita Baitul Ibra, kwa jina jingine inaita busila. Basi ukiwa na hiyo popote pale ukiiweka inakwambia kibla huku. Hizo ni katika dalili ambazo zinaonyesha kuweza kukijua kibla kilipo. Kwa sema kadhalika Baitul Ibra, hivyo hivyo hiyo Baitul Ibra ambao mabano kaeka albusila, yani ni busila. Hiyo dira pia inakufahamisha kibla. Hukumu man khafiyat alayhi, hukumu ya yule ambaye khafiyat alayhi, kimefichikana kwake kibla. Khafiyat alayhi nini? Ay kibla. Kuna mwingine yeye hana busila na wala haswali msikitini, akaona hiyo maharibi, pengine yuko porini anataka kuswali, busila hana, hiyo dira hana, wala hana mihrabi, haijui iko wapi. Atakasali kibla hakijui kiko wapi, kimefichikana kwake. Hukumu yake ni nini? Man khafiyat alayhi, yoyote ambaye zitafichikana kwake adillatul kibla, dalili za kibla kujua, lighaimin, kwa sababu ya mawingu pengine, au dhulmatin, au pengine kiza ni usiku mathalan, kwa mfano, wajaba alaihi, itamuwajibikia yeye an yasala, aulizie man, mtu ambaye yadullahu, ambaye atamfahamisha yeye alaiha, juu ya kibla hicho, atafute mtu amuulize kama yupo. Fa in lam yajid, kama hakumpata man yasalu, wa kumuuliza, ijtahada, ajitahidi mwenyewe kukitafuta kiko wapi. Wasalla, halafu atasali ila aljihati allati, kwa kuelekea upande ambao addahu, uliompelekea yeye, ilaiha, kwenye upande huo, jitihaduhu, jitihada yake, yani kule jitihada yake ilikomuonyesha huku, basi aswali kwa kuelekea kule. Fa in lam yajid man yasaluhu, kama hakumpata wa kumuuliza, ijtahada, ajitahidi mwenyewe kukitafuta kibla, wasalla, na atasali ila aljihati, kwa kuelekea upande lati ambao addahu, uliomuonyeshea yeye, ilaiha, kwenye upande huo, jitihaduhu, zile juhudi zake zimemuonyesha ni huku, aswali aelekee huku. Wa salatuhu sahihatun, na sala yake itakuwa sahihi. Wala i'adata alaihi, na wala hataki kuja kuirejea tena sala ile, hata akija akigundua kumbe siko kule, harudii tena ile sala. Hata walau tabayyana lahu, hata kama itambainikia yeye khutuuhu, itambainikia kosa lake kwamba kule nilikosea na ndiko, kumbe nilikosea siko. Baada alfiraghi, baada ya alishamaliza minasarati kuswali, harejei sala ile tena. Fa in tabayyana lahu alkhata'a, je, ikitokezea imembainikia kwamba kakosea kibla athnaa salati, katikati ya sala. Huyu wa mwanzo kafanya juhudi kaona ni huku kwa mfano, akaswali kamaliza, kumaliza akaona kumbe siko, nimeelekea kusini huku kwa mfano, basi swala imepita, harejei tena. Lakini je, mtu ambaye yeye kafanya juhudi kaona kibla kiko huku kwa mfano, akasali, hajamaliza sala, katikati akamji huku siko. Yawezekana pengine aliswali katuo lilikuwa hakuna mawingu, lakini sasa katikati jua limetoka, akaona kumbe mashariki huku, magharibi huku, akajua kumbe nimekosea mimi, pengine kaelekea jua, si ndio? Kafanya juhudi akaona kibla huku, kaelekea, mara pengine wingu limeondoka, jua limetoka, ona kalielekea jua. Kwa kwetu kile jua kibla amekikosa. Katikati ya sala imembainikia kwamba kakosea kukikosea kibla, sala hajamaliza, yumo katikati ya sala, afanyaje huyu?
Istadara ila alqibla, ageuke kukigeukia kibla. Wala yanqatu salatu, asikate sala yake pale pale tu. Si ulielekea huku mfano, unageuka tu, sijui shoto geuka Prr, unageuka huku umeelekea ndani ya sala yako. Usikate sala kwamba ukate sala uanze tena, unageuka tu. Kule Madina si kuna msikiti unaitwa Masjid Kiblataini, si ndio? Kama kesi kama ilitokea wakati wa mwanzo watu wanaelekea Baitul Maqdisi. Ile amri ya kuelekea Baitullahil Harami ilikuja kule, Mtume kamtuma mtu ende akawambie masjidi kubwa, masjidi kule sijui masjidi kubwa kule Madina. Walikuwa ndani ya sala asubuhi, jamaa akaba, jamani, imeshuka aya kwa Mtume kwamba watu waelekee Makaba, geukeni. Wakageuka ndani ya sala zao. Kuna msikiti ukaitwa Masjid Kiblataini, mko na kibla kiwili. Kibla cha kwanza kilikuwa cha Baitul Maqdis, kikawa hicho chengine. Kwa hiyo ukikuta umekosea kibla ndani ya sala yako, unageuka tu kukielekea kibla kilipo, basi ukate sala yako. Istadara ila alqiblati wala yaqta'u salatahu, asikate salatahu, sala yake. Fa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar Allah amridhie na baba yake, kala amesema, bainama nasu biquba, watu walipokuwa Kuba. Kuba ni eneo la Madina kule katika sehemu inaitwa Kuba. Walipokuwa huko, fi salati subhi, katika sala asubuhi, idh jaahum atin, tahamaki jaahum, akawajia wao ati mjaji. Jaahum, aliwajia wao ati mjaji, fakala, akawaambia hivi, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kadi unzila alaihi, imeteremshwa kwake yeye, lailata, usiku huu, Qur'anun, imeteremshwa Qur'ani usiku. Wakadi umira, ameamrishwa, an yastakbila Kaabata, an yastakbila Kaaba, ameamrishwa aelekee Kaaba. Kwa hiyo fastakbiluha, jamani na nyie ielekeeni. Wakanat ujuhuhum, na ilikuwa nyuso zao ila Shami, wameelekea Sham. Wakati huo ndio maanake Sham huko ndio unaelekea Baitul Maqdis. Fastadaru, wakageuka ila alkaaba, kuelekea Kaaba. Hadithi muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Thumma, kisha, idha salla bilijtihadi, mtu kasali kwa hiyo juhudi aliyoifanya kwamba kajitahidi kaona huku ndio kibla, akasali kwa huku alikoona yeye ndio kibla. Bijtihadi, kasali kwa juhudi yake, ila jihatin, kwenye huo upande ambao aliyouona, lazimahu i'adatun alijtihadi, atalazimika arudie tena kujitahidi, idha arada salatan ukhra, anapotaka kuswali swala nyingine. Yani ni hivi, kwa mfano magharibi ulikuwa kibla hujui, ukafanya juhudi ukaona kibla kiko huku, unatakiwa uswali huku. Umeswali mpaka umemaliza, tupo eh? Ikafikia wakati wa kuswaliisha, si ndio? Hutaki kuelekea tena kwa asi nilisema huku, ufanye tena bidii tena kutafuta tena. Ikiwa tena juhudi yako itakupeleka huku huku sawa, lakini kila ukitaka kuswali ujitahidi tena kukitafuta tena, sio tena kwamba pale nilishafanya juhudi nilishakijua kiko huku. Kwa dhana zako ulikuwa huna uhakika, kwa sababu tena ikawa sala zote huko huko. Kila ukitaka kuswali utafute tena ndiko huku au wapi. Tuko pamoja? Usijione ndio kushapata kibla tena chako, kibla chako mfukoni. Lazima iada jitihad, atalazimika arudie kujitahidi kukitafuta tena, idha arada salatan ukhra, anapotaka kuswali swala nyingine. Fa in taghayyara ijtihadu, sasa ikimbadilisha jitihada yake, amila bithani, ataifanyia kazi ile juhudi ya pili. Juhudi ya kwanza ulipojitahidi uliona ilikupeleka kibla huku, lakini sasa watakaswaliisha ukatafuta tena ukaona kumbe kule siko, huku ndio ndiko. Basi unatakiwa hii juhudi ya pili ndiyo uifanyie kazi, ile ya nyuma inakuwa mansukhu, manake utaitumia hii ya pili, kwa maana utaelekea kibla hicho ulichokiona mara ya pili. Wala yuidu ma sallahu bil awwal, lakini hatakiwi kurejesha ma ile ambayo sallahu aliyoiswali yeye bil awwal, kwa ile juhudi ya kwanza, kwamba niliswali kwanza kwa huku, nilielekea kusini nikaona ndio kibla, maisha nataka swali tena, nikatafuta tena nikahisi huku siko, ni huku, huku nilikosea. Basi hii swala hii niliyoswalia nikaelekea kusini hairejeshwi tena, ila kwa swala ile ya wakati ule utaelekea kule ambako juhudi yako ya pili imekuonyeshea.
Tuko pamoja? Basi tuwekeni hapa inshallah, tutakuja kuondoka mata yaskutu listikbali. Kama kuna swali tuulize.